Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 24. Somo lisemalo, ni nani atakayepokea muhuri wa Mungu? Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kuwa pamoja nasi katika siku nyingine. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi, tunaomba Yesu Kristo, amina. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Ufunuo 7 mstari wa 2 na 3. Muhuri wa Mungu aliye hai utawekwa juu ya wale tu wanaoibeba sura ya Kristo katika tabia. Kama nta inabeba chapa ya muhuri, vivyo hivyo roho inapaswa kubeba chapa ya Roho wa Mungu na kuihifadhi sura ya Kristo. Muhuri wa sheria ya Mungu unapatikana katika amri ya 4. Hii pekee kati ya zote 10 weka wazi jina na cheo cha mtoa sheria. Inamtangaza kuwa muumbaji wa mbingu na nchi na hivyo kuonyesha madai yake ya kuheshimiwa na kuabudiwa juu ya wengine wote. Tofauti na kanuni hii, hakuna kitu katika amri 10 za Mungu ambacho kinaonyesha ni kwa mamlaka ya nani sheria ilitolewa. Wana wa Israeli waliweka juu ya milango yao alama ya damu ili kuonesha kwamba walikuwa mali ya Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu katika zama hizi watabeba alama aliyoiweka Mungu. Watajiweka wenyewe katika mapatano na sheria takatifu ya Mungu. Alama inawekwa juu ya kila mmoja wa watu wa Mungu, kama ambavyo alama iliwekwa juu ya milango ya makao ya Waebrania, ili kuwahifadhi watu mbali na maangamizi ya jumla. Mungu anatangaza tena, naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Ezekieli 20 mstari wa 12. Punde tu watu wa Mungu wanapokuwa wamewekwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, si muhuri wala alama ambayo inaweza kuonekana, bali ni kutuama katika ukweli, kiakili na kiroho, ili kwamba wasiweze kutetereshwa. Punde tu watu wa Mungu watakapokuwa wamewekwa muhuri na kuandaliwa kwa ajili ya kupepetwa, ndipo itakapokuja. Kwa kweli, imekwisha anza tayari. Hukumu ya Mungu ipo juu ya nchi sasa, ili tuweze kujua kile kinachokuja. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo, ni nani atakayepokea muhuri wa Mungu? Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri. Tunaomba tufanyie kazi katika maisha yetu.
Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.